Watoto ambao wana asthma. Kwa hiyo wazazi wachukue tahadhari. Watoto wagonjwa, watoto ambao wanafahamika kabisa wana asthma.
Mm.
Jamani, you have to make sure kwamba mko na dawa zao nyumbani, unawakinga vizuri. Kuna baridi, sasa hivi kuna baridi.
Mvalishe nguo ambazo zitamkinga.
Nguo warm zitamkinga, zitamtunza vizuri akaweza kustay warm.
Mm.
Lakini
Mhm.
mmenisikia sauti yangu? Of course kuna vikohozi.
Sauti yako ina nini?
Watu wengi saizi kikohozi kwa wingi vipo sana, lakini ukiachana na hiyo you have to make sure kwamba unakunywa maji ya kutosha.
Mm.
Kwa sababu sasa hivi kuna baridi, mtu hanywi maji.
Watu hawanywi maji kabisa, hujanywa ni chai tu, kahawa.
Unaweza ukapitisha siku nzima hujanywa glasi ya maji. Kwa hiyo dehydration inaweza ikatokea. Of course inaweza ikatokea exactly. Kwa hiyo those are just a few health problems ambazo zinaweza zikatokana na kipindi hiki cha mafuriko, hasa hasa kipindi cha mvua.
Yes, lakini hapo hapo kwenye maji ya kunywa, hakikisha kwamba maji unayokunywa ni maji ambayo ni safi na salama.
Yes, you have to make sure kwamba unakunywa maji yaliyo safi na salama.
Mhm. Safi na salama.
Okay, sawa. Sasa ukiachana na magonjwa, jamani, tumeongelea watu wanaweza wakaathiriwa pia kwa kupata majeruhi na vifo. Sasa tuangalie namna gani tunaweza tukahakikisha kwamba sisi jamani tunajikinga.
Mm.
As a person, you have to find a way to make sure kwamba unajikinga.
Mm.
Safety tips. Kipindi cha mafuriko, cha kwanza jamani, ondoka mabondeni. That's the one thing. That's the one thing.
Mm.
Lakini you have to make sure you're staying updated ili uweze kujua jamani, hiki ni kipindi ambacho kunakuwa kuna mvua zinanyesha. That's the most important thing. Ukaweza kujua hiki ni kipindi cha mvua zinanyesha. Kama ni kipindi ambacho mvua zinanyesha, inamaanisha kwamba unabidi uangalie namna gani ukaweza kujihadhari.
Mm.
Uangalie ni kwa kiwango gani tunakuwa tunazitegemea hizi mvua. Sasa kama unaishi mabondeni, kama unaishi maeneo ambayo unajua kabisa kwamba ni hatari, you have to make sure jamani unahama. Yaani hata ikiwezekana, inawezekana usio rahisi kuacha ardhi yako. Hata kwa kipindi hiki basi toka hapo, eh? Ondoka basi kipindi hicho, shift kidogo.
Shift kidogo afu utarejea
At least uweze kuokoa uhai wako.
uhai wako.
Inawezekana usiweze kuokoa mali zako zote, lakini unaweza shindwa kuokoa. Unajua kuna nchi nyingine wako very well prepared, wanaweza kuhakikisha kabisa kipindi hiki cha mvua, kuna mvua kali zinakuwa zinanyesha, a lot of things that are going to be going on.
Mm.
Kwa hiyo wanahamisha. Unakuta kwa mfano kipindi hiki mashule unakuta yamefungwa, wanaambia kabisa, wanatoa tahadhari, hiki saizi kutakuwa kuna upepo mkali, kutakuwa kuna mvua zinanyesha, basi watu wasiende makazini, hata pia watoto wasiende mashuleni, kwa sababu mtoto anaweza akawa anatoka hapa anaenda shuleni kwa kutembea njia yake ya siku zote, akakutana na kumbe hiyo siku mvua maji yamejaa, akasema okay, na hapa si maji hapa, huwa natembea natembea, shwa, mtoto anasombwa.
Mm. Mm. Na akili za watoto anavuka. Mm.
Of course inaweza kusababisha injuries, lakini ukiwa unahakikisha kwamba unatoka kwenye hayo maeneo yaliyo hatarishi, utakuwa unajikinga, unajihami wewe pamoja na familia yako. Another way nimesema ni kustay to be to, you have to make sure kwamba you stay informed. Kitu kingine, tengeneza miundombinu katika nyumba yako itakao kusaidia wewe usiweze kuwa na mafuriko. Unajua kuna nyumba nyingine niliona, nilikuwa napita, kuna sehemu nyingine mtu kabisa unamwona kabisa kabisa kajenga mtoni, lakini katika alivyojenga mtoni ameshusha yale makaravati yale mawe ameyashusha vizuri kabisa na kajumba kake kako juu karibia na mto.
Mm.
Kwa hiyo yule mtu ana uhakika kabisa kwamba ile eneo pale mvua ikinyesha kiasi kikubwa, pamoja na yote yale mafuriko hayatakuwa yanamkumba.
Hata mvua ikinyesha kiasi fulani iko katika usalama. Mhm.
So those are just some of the few tips that we can be able to use to make sure kwamba tunajikinga na mafuriko.
Yes, lakini pia kipindi hiki cha mvua hakikisha kwamba unaondoa vizuizi vyote kwenye njia za maji. Unajua kama tulivyosema maji hufuata mkondo kila siku. Kwa hiyo inawezekana kwenye njia ya maji umeweka vizuizi ambavyo itapelekea maji yasambae sehemu nyingine ambazo ni makazi ya watu. Una takataka zako nyumbani ziweke katika hali ya usalama. Hakikisha kwamba unaziweka katika hali nzuri ambayo gari litakuja litazisomba takataka, lakini takataka zisitupwe kwenye mitaro ya maji ya mvua. Mitaro ya maji ya mvua ibaki kuwa misafi na ibaki kuwa yenye uwazi ili kusudi maji ya mvua yapite vizuri, kuhakikisha kwamba hatutengenezi mafuriko yasiyo na lazima.
Lakini unajua kitu kingine jamani, katika kipindi cha mvua tuhakikishe pia taka zetu tunazihifadhi vizuri, kwa sababu lazima tuhakikishe kwamba mazingira yetu ni safi na salama.
Mhm. Mm.
Sasa tumeongelea vector borne diseases, sijui kipindupindu, magonjwa ya kuhara, tumeongelea mbu, takataka. Sasa hizi takataka zote tuhakikishe kwamba unazilinda, unazikinga, yani kwamba zisije kuathiriwa. Mvua ikinyesha kubwa sana inachukua inabeba, kwa sababu ikitoka hapo inaenda kutupa takataka hizo zinaenda kwa mtu mwingine, something which is not very safe for one person or the other.
Mm. Mm.
Again, Gari la taka linaweza likawa limechelewa, lakini bado wewe ni wajibu wako. Taka as long as ziko nyumbani kwako, hiyo ni responsibility yako.
Kuweka katika hali ya salama. Yes.
So make sure sijui uko na jaba kubwa pale limekaa vizuri, unalifunika vizuri ili kuhakikisha kwamba pale gari la taka linapokuja linapita, linaweza kuondoa zile takataka zikapelekwa sehemu ambayo ni safi na salama.
Mhm. Na salama.
Yes. Having said that, naomba tupate break fupi, alafu tutarejea tena.